Yesu Kristo, amen. Asante sana. Tangazo tunayo ya haraka ni kusema ya kwamba tunayo choo hapa karibu. Ukitaka kujisaidia utaenda hapa nyuma yangu, utakuta kuna milango mbili, wa baba na wa mama, na kila watu wana milango zao. Jitahidi kufika pale na uifanye kwa utaratibu na itakuwa vizuri sana. Tangazo yetu ya pili ni kusema tuko na karatasi hapa ya wafanyakazi. Kama uko mfanyakazi ulilomba off leo, ujitahidi kukuyachukua karatasi ili ikusaidie. Asante sana. Tunaomba nyimbo mbili kutoka kwa waimbaji na tuendelee na programu zingine. Asante sana, Mungu awabariki.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapokwenda mbele za Mungu, kama utajali unaweza kusimama tumwabudu Mungu. Hallelujah. Unaweza kunyanyua sauti yako ukaanza kumtukuza Bwana. Hallelujah. Kwa kuwa yeye anastahili sifa, anastahili heshima. Hakuna aliye kama Yesu. Tunaliabudu jina lako jioni ya leo, tunalitukuza jina lako jioni ya leo, maana wewe ndiye Mungu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende, usiniache. Can we sing for the last time? Ulisema, naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Nasikia.
Asante sana. Chapia waimbaji makofi makubwa. Sikiliza nikuambie rafiki yangu wa roho mzuri. Wakati jeshi anakufa, wenzake wa jeshi wanaendaka na bunduki, wanampika juu kwa kuonesha ya kwamba alikuwa mwenzetu jeshi. Na kweli huyu ndugu alikuwa jeshi, na sisi wanajeshi wenye tumebaki hapa jioni ya leo tutapika masasi yetu juu kwa kuonesha ya kwamba alikuwa mwanajeshi. Na kama unaweza kuwa mwanajeshi pale na ulikuwa unajua Ali Doze vizuri, sasa tuko tunaabudu unaikaa, ni huzuni sana. Ni wakati ya kupiga masasi hizi, lakini acha nikupatia kwanza dakika kidogo upumzike. Tutembee kwa utaratibu kama hii, pumzika kidogo, dakika chache sana, wakati tunataka kupokea mkubwa wa familia atupatie namna tutatembea. Karibu sana baba, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hawa, naomba kuchukua nafasi hii ya pekee kwa ajili ya kusoma na sala ya shukrani. Nimesimama hapa kama familia ya Mabungwe. Familia ya Mabungwe hapa Columbus, Ohio, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu, marafiki na wapendwa katika Kristo ambao wameonyesha upendo na ushirikiano kubwa ndani ya kipindi kigumu. Kwa hiyo familia ya Mabungwe,
Familia tumekuja hapa kwa sababu ya maisha ya Ali Doz. Kwa hiyo lazima msikilize kinachoendelea huko. Lakini mkiweka fujo hivi itakuwa ni shida. Haleluya. Okay, thank you.
Pia tunashukuru wa baba, wa mama na vijana wote wa familia ya Mabungwe ambao wamefanya kazi kwenye mazingira haya magumu kuhakikisha tunasindikiza marehemu katika heshima zote. Kwa kweli tunakwenda kumshukuru Mungu sana, vijana wetu wa Mabungwe pamoja na wamama zetu pamoja na wadada zetu kwa kipindi hiki kigumu ambacho ilikuwa kipindi.
Sana. Kwa hiyo tuseme tu asante, asante, asante tena asante na asante. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Naomba nichukue nafasi hii kwa mwakilishi mmoja marafiki kutoka Kakuma Kenya. Kama yupo naomba asimame. Marafiki kutoka Kakuma kambi ya Kenya, kama yupo mwakilishi mmoja aje asimame hapa mbele. Mmoja kutoka Kakuma marafiki, naomba asimame hapa atoe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimesimama kwa niaba ya watu kutoka Kenya au Kakuma Kenya. Najua labda mtajiuliza kwa nini nimesimama, na kabla ya mtatusamea tu kidogo, naomba mtatulia radhi tu kidogo tu kwa dakika mbili tu. Najua nitasema ejoko ejoko, hata sikia kusikia kabisa. Kwa hiyo mkiona watu kutoka Kakuma au kutoka Kenya hapa tuko nao hapo, wasogea hapa mbele kidogo. Sasa mngesogea hapa kidogo. Watu wote kutoka Kakuma au Kenya, jamani, mjesogea, mjesogea. Marafiki, watu kutoka Kakuma, Kakuma, watu kutoka Kakuma, watu kutoka Kakuma, watu kutoka Kakuma, Kakuma, watu kutoka Kenya, watu kutoka Kakuma. Acha tuongee kidogo na hiki ambacho nataka ukiongea hapa, mtatuia radhi au watu wengine watajiuliza kwa nini watu kutoka Kakuma wamesema tusimame hapo mbele, tukutane hapo mbele. Hii ni kama kumbukumbu kule kwetu tumetoka ndani ya Manyata yetu, maeneo ya Manyata tumetoka haya, tukiwa kama msiba kama hivi tunakusanyika wote. Tulikuwa Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3, Kakuma 4, Hong Kong, wote tulikuwa tukikusanyika, sio wote tunakutana hivi kwenye shida kama hii, na ndio maana tukaomba mtatuia rasmi kidogo juu ya hiki, na kuna watu wawili tu watazungumza hapa juu ya Kakuma, ila mtatuia rasmi ndugu zangu, mtatuia rasmi kwa sababu tutakuwa tunakulia. Ndio karibu.
Ndio. Asante, tunashukuru kwa kupata nafasi. Ni kwamba najua leo ni ziara yetu ya mwisho pamoja na ndugu yetu Ali Doz, na hivyo tutaagana na yeye kupitia wimbo wa wokovu, Wokovu 179, 79. Sawa. Sijui kama tafadhali. Moja mavuno yatakwisha.
Asante sana, asante sana kutoka Bumaka.
Asanteni sana, tumeshukuru. Kwa hiyo ninaomba tunaweza tukaenda chini.
Asante sana. Naomba pia hapa kwa kusema, naomba nitoe nafasi hii kwa kumaliza kusema kwamba kwa kushukuru kaka yangu ambaye tuna nyumba tatu katika familia yetu, tuko na Sango, tuko na Mwendo, na hawa ni familia moja, na nisingeomba kuacha bila kuwashukuru pia. Nashukuru familia ya Sango kwa mchango wao mkubwa na kwa ushirika wao kushirikiana pia na familia ya Magungu, pia wa hapa Columbus. Pia sitasahau kutoa shukrani kwa ajili ya familia ya Walala ambao wako hapa Columbus kushirikiana pamoja na familia ya Magungu. Mungu awabariki sana katika mchango wenu, nawapigia makofi mengi. Basi naomba mwakilishi mmoja nikaribishe.
Mimi napenda kusema asante kwa niaba ya familia ya Bakongwe, my brother Muzabel na wengine wote, dada yangu, huzuni ni nyingi, lakini na sisi kama kanisa tumesema asante sana kwa kazi kubwa watu wamefanya, watu wamepika, watu wametoa pesa.
Watu wamefanya kazi, wengine wamekuja hapa mpaka saa 8 usiku kuhakikisha tunachofanya kinaenda vizuri. Na mahali palipo na mpangilio wa Yesu, shetani naye huwa hakosi. Lakini tunashukuru Mungu, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Kila kitu kimeenda sawa sawa. Tumemzika ndugu yetu Ali Doz kwa heshima kubwa, na tunaamini sifa na utukufu vitamrudia yeye Yesu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi tena. Haleluya. Yes, kila kitu sifa na utukufu ni vya Yesu. Napenda kusema asante kwa kanisa letu la Jesus is Hope Ministry, our choir, wa kwaya yetu bado haijaimba jamani. Haleluya. Wangapi wanasubiria sebe? Wangapi wanapenda sebe? Ali Doz alikuwa ni mtu wa sebe. Kwa hiyo lazima tutapiga ndule kali sana. Mambo bado. Haleluya. Mambo bado. Tukishakula tutaendelea. Kwa hiyo kwa niaba ya praise team, my brother Ronald, Hamisi Msenga na wengine wote, my brother Kiluwasha, Bwana wabariki sana na wazee wa kanisa kwa kazi kubwa mmefanya. Haleluya. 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 Sasa kabla sijamaliza, nataka nimuite Ronald hapa. Ana neno la kuongea kwa niaba ya praise team ya kanisa. Ali Doz alikuwa ni mshirika wa kanisa letu, lakini alikuwa kwenye department ya praise team. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo nataka nimuite our leader Ronald Tela aje hapo ongee jambo. Tukimaliza hapo, ndugu yangu Bishop Elia, mtumishi wa Mungu mkubwa sana Marekani. Ukitaka kutaka miujiza nenda kwake. Akikuwekea tu mkono mambo yanafunguka. Hata kuja kuendelea. Piga Bwana makofi. Haleluya. Amen.
Amen. Amen. I want you guys to give hands to Ali Doz. Please, can you give hands to Ali Doz? All right. I just want to thank God for the life of Ali Doz. I know, Swahili kidogo. All right. I'm standing here on behalf of Choirs of Jesus Hope Ministry.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kama kiongozi wa praise team ya Jesus is Hope Ministry.
And I want to thank all of you as well for loving Ali Doz.
Nataka niwashukuru wote kwa upendo wenu kwa Ali Doz.
Ali Doz is a brother to me.
Ali Doz alikuwa kama kaka kwangu.
We've been together almost 7 years together.
Nilikutana na Ali Doz miaka kama 7 iliyopita.
But Ali Doz is a brother and friend and family member.
Ali Doz alikuwa kama rafiki, kama kaka kwangu.
I have no much to say. I just want to say that we're going to miss Ali Doz.
Sina mengi ya kusema, nataka kusema kwamba tutamkumbuka Ali Doz.
But I just want to say, Ali Doz, we love you.
Nataka kusema kwamba Ali Doz tunakupenda.
God bless you.
Mungu awabariki.
Asante sana. Tunashukuru kwa wale wote ambayo wameongea siku ya leo. Mbele tuendelee, acha tupate nyimbo mbili special kabisa, na pale tuko tunaangalia protocol namna watakuya kutuambia namna gani tutakula chakula, kwa sababu muda wetu umekimbia. Ukiwa umehusika na chakula, kuja hapa mbele unione wakati ambayo waimbaji wako wanaimba. Asante sana waimbaji, wachapie waimbaji makofi sana kwa wanazogea hapa mbele.
Amen. Hallelujah. Vijana oye! Vijana oye!
Habari ya chakula, watuambie namna ambayo tutakuwa tunakamata chakula, na wakati waimbaji wiko wanaendelea na kuimba kwa sababu ya kukomboa muda. Asante sana kwa protocol.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya tunaenda na programu ya chakula na tutaanza na familia. Watakaofuata ni mapasta, kisha tunaenda meza baadaye nyingine. Tafadhali usisimame bila hasha hajakuja kukusimamisha kwa chukue chakula. Tafadhali sana, hacha Mungu awabariki.
Oda sio maombi, usisimame kama hajakusimamisha. Asante sana. Acha tusimamishe familia kwa upendo wa Yesu, unitie nguvu na itakuwa vizuri sana. Mtufungulie mlango ya kukamata chakula. Karibu. Ukifika pale nyuma watakupatia uongozo mzuri, lakini tuende kwanza mpaka hapo nyuma. Asante sana. Wakati wako wanaenda na sisi wachungaji tunawafuata nyuma, na itakuwa vizuri sana. Tunaendelea.
Lazima